Shalom watu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes John. Nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star, na leo Mungu ametupa neema, tunataka tuangalie ndoto. Unaona unawashinda maadui, au ndoto unaona maadui zako wanaanguka, ndoto unaona watu wanaokufata au wanyama au wadudu wanaokufata mara ghafla wanateketea kwa moto. Ina maana gani na ishara gani? Kusoma kwenye kitabu cha Zaburi 3 mstari kuanzia ule wa 6, maandiko anasema hivi kwamba sita yaogopa makumi elfu ya watu waliojipanga juu yangu pande zote. Bwana uinuke, Mungu wangu uniokoe, maana umewapiga taya adui zangu wote, umewavunja meno wasio haki. Kwa hiyo unapoona ndoto unawashinda maadui, ina maana hapo unainuka mbele za maadui zako, unawashinda maadui zako, silaha zao zinaangamia. Ndio maana jeshi la Farao lilipowafuatia wana wa Israeli, wana wa Israeli waliweza kugawanyisha bahari ya Shamu kupitia mkono wa Musa kwa jina la Bwana, lakini wana wa Misri au wa Misri walianguka wakaangamia na silaha zao na majeshi yao na farasi zao. Kwa hiyo hayo yanaonyesha nini? Kwamba Mungu ni ngome imara, ukikimbilia unakuwa salama. Una uwezo wa kusoma pia Zaburi ya 5, Zaburi ya 9 na Zaburi ya 35, ndipo itakuonesha jinsi Mungu ukuu wake ulivyo ajabu. Lakini pia una uwezo wa kusoma kitabu cha Isaya 44:24, 25, Isaya 49:26, lakini pia na Isaya 54:17, Kumbukumbu la Torati 28:7 na Yeremia 1:19. Utaweza kuona ushindi katika Kristo, ushindi katika Mungu, ushindi katika malaika wa Bwana. Kwa sababu unapoona unawashinda maadui au unawakimbiza au wanakimbia au wanateketea, ina maana ni ishara ya wazi kwamba Mungu amekupa neema, mwanga. Maana maandiko yanasema nitawafanya watumishi wangu kuwa miali ya moto. Kwa ukiona adui anakukimbia, jua sasa umekuwa mwali wa moto na Yesu anakusaidia. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana, ningependa usiache kufuatilia mafundisho haya, lakini pia usiache kumpenda Yesu Kristo kuliko kitu chochote, ili Mungu azidi kukupa neema isiyo ya kawaida. I love you. God bless you in Jesus name. Amen. Shalom.